Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibihi wa idha massahu ash-sharru fadhu du'ain 'arid. Tunasoma leo katika sura yetu ya 41 aya ya 51. Allah anasema kwenye aya hii, wa idha an'amna 'ala al-insani, endapo tunapomneemesha mwanadamu, a'rada, hudharau, hupuuza ile mikakati yetu, misimamo yetu, miongozo yetu kwake huipa mgongo. Akijiona tu ana neema, basi yeye hujikweza, hujipandisha bei, akajiona ana thamani sana, ana akili sana, anaweza kumanage mambo yake mwenyewe. Kwa hiyo yuko huru, hataki kuingiliwa na mwingine, hata Mola wake hamsikilizi. Ana neema. Wanaa bijanibihi, akitupuuza sisi, akikataa miongozo yetu, maana yake anamaanisha aelekee upande wa mbele yake, baina ya kulia na kushoto yake, adili na vile ambavyo kwake ni vipaumbele, kwake ni muhimu. Kwa hiyo hapo hasikii aya, hasikii hadithi, hasikii nasaha, hashauriki, kwa sababu mwenyewe akishajiwekea misimamo na anajiona yuko sawa na mambo yake anayaweza mwenyewe, hahitaji ushauri wala mwongozo. Lakini mwanadamu huyu huyu, wa idha massahu sharru, tukamtahini kidogo ikampata shari, mambo yake yale kule alikoelekea tukamgusa kidogo akaharibikiwa, akafanya juhudi zilizo ndani ya uwezo wake kurekebisha, ikashindikana kurekebisha, anabadilika, anakuwa mnyenyekevu. Fadhu du'ain aridin, ana madua marefu marefu. Binadamu yani akishindwa kwa means zake mwenyewe humjua Mungu, anarudi kwa adabu zote, anaomba Mola wangu, Mola wangu, Mola wangu, Mola wangu. Na ndo hikma ya Allah kubadilisha badilisha mambo, mara akakupa akakunyang'anya. Umtambue kama alivyosema katika sura ya 30, Suratul Rum, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, maharibiko hujitokeza nchi kavu na baharini, bima kasabat aidi nasi, maharibiko mnayoyaona yanayojitokeza Huja kwa sababu ya machumo ya mikono ya watu. Watu ndo wana initiate sababu za kuja maharibiko, kama wanajua au hawajui. Lakini Allah kwa kadari yake anao uwezo wa kufanya zile sababu akazikwaza ili maharibiko yasije. Anao uwezo wa kufanya hivyo, lakini hatumii uwezo wake kuziblock zile sababu. Huachia zile sababu zisababishe yale yanayozaliwa yawasibu wenyewe waliosababisha. Na hikma yake, liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, yanajitokeza maharibiko yanayosababishwa na watu wenyewe, na maharibiko haya wao ndo wanakuwa waathirika wa kwanza. Allah anao uwezo wa kuyaepusha maharibiko haya yasijitokeze, lakini huyaachia yajitokeze kwa hikma, liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili awaonjeshe watu wenyewe sehemu tu ya uharibifu walioufanya. Maana angeachia 100% ulichosababisha kije vile vile, dunia ingekuwa ishamalizika. Lakini huachia ipatikane athari ya uharibifu walioufanya watu, uwadhuru watu au wasumbue watu. Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili Allah awaonjeshe watu baadhi tu, sehemu tu, kidogo tu ya yale mambo wanayoyachuma wenyewe, ili wajifunze, la'allahum yarji'un, wakijua tatizo hili sababu yake ni pale tulikosea, tuliharibu, inakuwa ni sababu ya wao kurudi wakajirekebisha, mambo yao yakakaa sawa. Yote haya ni kuonyesha ulimwengu una mwenyewe na ni peke yake, hashirikiani na yeyote. Anaturejesha kwenye tauhidi llahi jalla waala. Na katika Suratul Hajj sura 22 kwenye aya zake 11 mpaka 13, Allah amesema, zote zinawiana na hii maudhui yake ndo ile ile. Kwenye aya ya 11 Suratul Hajj anasema, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, katika watu wapo ambao wanamwabudu Allah kijuujuu tu, na ni majority miongoni mwetu. Hatuko fahamu kwenye ikhlasi kama wale watu wasabiquna sabiquna walioshika muongozo kisawasawa na wanaishi kwa mujibu wao. Wengine hii dini tumeishika ncha ncha tu, juu juu tu, hatuna ikhlasi kwenye hata tunayoyafanya. Pamoja na kutamka shahada mbili na kutamka nguzo sita za imani, nguzo tano za Uislamu, bado hatujaelekea kwa Allah ipasavyo. Hatujamkadiria Allah cheo chake stahili. Sasa mtu anayemwabudu Allah juu juu, athari yake ni hii: fa in asabahu khairun itma'anna bihi, akifanikiwa kimaisha, mambo yake yakawa yamenyooka, basi kwa athari ya imani yake na yeye hunyooka kwenye imani, ukamwona yuko vizuri tu, katulia kwenye imani yake, anafanya mambo yake vizuri, sababu yuko sawa. Lakini kama Mola wake atamtahini, usawa huu ni kweli unaweza ukadumu kwenye mazingira yote ya shwari na dhoruba? Akiwa yuko vizuri, anaabudu vizuri, anamwamini Mungu, ni mwalimu mzuri, anasomesha sawa sawa. Lakini Ikitokezea akafanyiwa mtihani mbadala, wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi, akiwa yuko kwenye neema na kheri anatulia kwenye maisha yake ya ibada, lakini akitahiniwa huyu akapewa mtihani kidogo, mambo yake yakatibuka, inqalaba ala wajhihi, huachana na kila kitu cha Mungu akaangalia sasa uwezo wake mwenyewe. Kama ana uwezo vile wa kutatua matatizo yake, sasa hapo kilichopo mbele yake yeye atafanya, lililopo kwenye ncha ya ulimi wake yeye atatamka, hachagui jema au ovu. Katikiswa kidogo. Na mwenye tabia hii khasira dunia wal akhirah, anapata hasara duniani na akhera. Dhalika huwa alkhusranu almubin, na hii ndiyo hasara ya wazi. Ningependa munisikilize kwa makini, maana Allah kauliza swala, am hasibtum an tutraku, am hasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kwani watu wanadhania tutawaachia tu waseme tumeamini, ile imani yao isipimwe ndiyo au sio, asipewe mtihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim. Suala la kuwatahini waumini ni suala kongwe la zamani. Tulishawatahini waumini waliopita kabla yenu. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Kupitia hii mitihani ndo Allah huwatambulisha. Yeye anajua, lakini hufanya kitu hata nyie wenyewe mjuane. Ala, kumbe huyu mtu tulikuwa tunamdhania wa kulia, kumbe wa kushoto. Anatia mitihani hata nyinyi wenyewe mujuane kwamba nani ni nani na nani ni nani. Kwa hiyo Allah kupitia hii mitihani huwatambulisha waliokuwa waumini kweli, wanathubutu kwenye mazingira yote kwenye imani yao na taa, na huwatambulisha waliokuwa si waumini wazuri kwa sababu wanayumba kwenye mitihani. Mara humkufuru Mungu, wakamtukana, wakamshitaki kwa viumbe wake. Yaani Mungu hushitakiwa. Sasa we Mola wako kakupa mtihani mdogo tu kukupima imani yako na kukuangalia utachukua hatua gani. Wewe unatoka unaenda kwa sangoma, kwa mzee wa busara, unamshitaki Mungu aliyokufanyia. Huyu ndo akutatulie, akusafishie nyota, akufanyie hivi. Yaani nyota, nani ana uwezo wa kusafisha nyota? Sasa Allah anakutizama tu, anachokuandikia wewe failure. Huyu sio wa huku, kafeli mtihani wake. Na ukifeli huwezi kupata daraja, hustahiki wewe thamani yoyote. Mtihani ukijijua wewe mtahiniwa, uzingatie mazingira mazuri ya kufaulu mtihani wako. Pia Allah amesema am hasibtum an tadkhulul janna, au mnadhania nyote kwa sababu mshatamka la ilaha illa Allah na mnafanya vijiibada vyepesi vyepesi, basi muingizwe tu peponi. Walamma yaatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na wakati hamjapita kwenye level za mitihani waliopitishwa wenzenu walioishi kabla yenu. Masathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Nyie mnadhani mtaingia peponi tu, Ikisifiwa pepo nzuri, kila mtu anatamani, lakini hakuna njia ya mkato ya kwenda peponi. Hawaendi watu kwa dezo. You have to do something perfectly, iwe ndo sababu ya kukuwezesha kwenda peponi. Mwende tu peponi, hamjaingia kwenye kozi ambazo wameingia wenzenu walioishi kabla yenu. Wenzenu pamoja na kuukiri imani na kufanya kwao ibada, masathumul ba'sa'u, kwenye maisha haya ya mpito Allah huwaonja, huwatahini kwa kuwapa shida. Kupitia ile shida anakupima msimamo wako na matokeo yatakuwaje. Wadharau, na yaliwapata madhara. Albasau wanasema watu ni masala ya mazingira ya vita. We umeamini, lakini kuna mtu hakuamini. Asiyeamini we uliamini, anakuona adui yako. Imani yako kwake yeye ni mkosi, na mmechanganywa nyote kwenye ardhi hii. Na ndo hata mitume wa Mungu wamepigana vita, roho za watu zikatoka. Hawa wanatetea iman na hawa wanatetea misimamo yao. Hiyo ndo basa wanasema wanawachuoni. Wadharau wanasema hii ni mitihani ya kawaida inayomsibu mtu binafsi, kama maradhi. Kila mtu anapenda awe na afya njema. Ukitahiniwa kwa maradhi unasononeka, na wakati mwingine katika kusononeka kwako unatoa kauli mbaya ambazo Allah hazipendi, zinakufutia thamani ya mtihani wako. Au unachukua hatua mbaya ambazo Allah hazipendi, zinakutoa kwenye mwelekeo. Tatizo umetahiniwa kwa maradhi, na Allah akakupa mtihani, huwa anaangalia kitu kwako, na wewe uliyetahiniwa ujue mazingira ya kuufanya mtihani huo ukuwezeshe kufaulu. Ukifaulu basi wewe uko sawa, una maksi nzuri na utaenda mahala pema. Sio basa wa dharaa peke yake. Allah akasema wazulzilu, waumini wenzenu kwenye imani yao walitikiswa kiimani. Ma kwenye imani yenyewe pia unatikiswa, uangaliwe uko fahamu. Walitikiswa hata yakula rasulu, mpaka mtume anasema walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye wanasema mata nasrullah, hali imekuwa ya kutisha, hali mbaya, nusra ya Allah iko lini? Allah akaweka jawabu yake mwenyewe kwa kusema ala inna nasrallahi qarib, eleweni nusra ya Allah iko karibu. Maisha yetu hapa duniani kwa ujumla wake ni mitihani tu, sisi ni watahiniwa. Tunatakiwa tuwe na umakini wa kuelewa jawabu za mitihani inayotufika, ili muda ukiisha tuondoke tuwe tumepatia. Kwa hiyo kwenye aya ya 11 mpaka ya 13 Suratul Al-Hajj, Allah anasema wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfi. Katika huku kupimwa pimwa huku inabainika kuna watu wengine wanamwabudu Mola wao kijuujuu tu, hawako makini. Fa in asabahu khairun, mtu kama huyu akipata kheri kama afya, mali, cheo, hayo ndo mambo watu wanakimbilia. Allah akimtahini kwa mambo mazuri ya dunia yake, yatma'anna bihi, anakuwa na utulivu. Lakini akimpima upande wa pili wa shilingi, wa in asabathu fitnatun, ikimsibu fitna, akapewa mtihani mwingine, inqalaba ala wajhihi, hugeuka, hawi tena yule muumini aliyekuwa akatulia kwenye imani na maisha yake mazuri ya kiibada. Khasira dunia wal akhirah, akigeuka kwa njia ambayo hairidhishi, Huwa keshafeli mtihani, kwa hiyo kapata hasara duniani na akhera. Duniani yale mambo yake ya dunia Allah hayabariki, hayakubali, hayuko pamoja naye. Na akhera ni kwamba kitendo chake cha kuikana imani na akafanya mambo kwa mtazamo wake mwenyewe, hapati thawabu kwenye anayoyafanya. Na akhera ni nyumba ya malipo, atakwenda hana cha kulipwa, hakuandaa vile vizuri vyenye thamani ya kwenda kulipwa huko. Kwa hiyo duniani kakosa na akhera kakosa. Dhalika huwa alkhusranul mubin. Hii ni hasara ya wazi kwa anayejua tafsiri ya hasara, hii ni hasara ya wazi. Mtu kama huyu yad'u min duni llahi, akitahiniwa kwa shari, akikosea dini akaitelekeza, anaabudu kisichokuwa Allah. Huhisi dini ndo ilompa yeye mkosi, kwa hiyo dini huikimbia na akaihama. Ushauri wowote mbaya atakaopewa ataufanyia kazi ili arejee kwenye lile jambo lake la kwanza, hali yake ya kwanza alokuwa anaipenda, ataitafuta kwa gharama yoyote. Tulikwenda sehemu kutembea Pemba huko kwenye kisiwa hakiishi watu, lakini ni hifadhi ya taifa. Kuna wafanyakazi wamewekwa kwa sababu kile kisiwa kinatumika kwa njia za utalii, wanakwenda wageni wa nje na wa ndani. Kwa hiyo sisi tumekwenda kama watalii wa ndani, tukatembea tembea katika kile kisiwa. Wale wenyeji wakawa wanatuonyesha mambo mengine, tunashangaa shangaa. Kwanza tulikuta kuku wengi hawana mwenyewe, lakini cha ajabu kuku wao wengi ni majogoo. Yaani wanaume tuna mikosi mpaka wanyama pia. Nawauliza wale wenyeji, sasa wa kuku vipi? Wanasema mambo mengine shehe wewe acha tu. Huku kuna sehemu watu wanaitakidi kwamba wakija kuomba haja zao wanakubaliwa, haswa zile siku za uchaguzi wanakuja hao waheshimiwa hawa. Utakuta kaja na ng'ombe, anampandisha boti ng'ombe, hana kosa lolote. Kuna shimo kubwa lina maji ya chumvi, akatuonyesha, unaona mifupa ile eh. Anatupwa ng'ombe akiwa yuhai na roho yake. Wakati mwingine anakuwa kashonwa macho yake na mdomo wake, anatiwa umo, anajifia umo umo, hatimaye ndio inakuwa kama hivyo. Sasa huyu akitoka huko kwake anasema ninaenda kumuomba Mungu, mambo yamenikalia vibaya. Yani lazima yeye awe mheshimiwa, ashinde tu. Anafanya kufuru za ajabu ajabu. Lakini Muislamu, na ukimkuta pengine nyumbani kwake, msikiti kwake alikojenga, yeye ndo imamu. Na wale majogoo vipi? Anasema majogoo ndo huwa wanakuja wenyewe wakafanya matambiko yao, dua zao, wakesha wanaachiwa sadaka. Sadaka hiyo kapewa nani? Mbona nyie hamli sasa wa majogoo? Ngambia ningekuwepo mimi ningekula kuku kila siku. Asema watu ndo wanaamini kuku wa aina hii hawafai kula. Kaambia ala, wanafaa, yu hai bwana anachinja mwenyewe. Unaona? Watu wanafanya mambo ya ajabu ajabu, lakini ukimkuta Muislamu akiwa na jambo lake dini haikumkubalia na anahisi dini hapa hainisaidii, atatafuta anayoyataka kwenye upande mwingine, mradi apate analotaka, japo kwa kumwasi Mungu. Ndo tabia ya watu, ndo tabia zetu tulivyo yani. Hujui jinsi unavyotahiniwa, hujui jinsi unavyofuatiliwa, unapoteza maksi zako kwenye mitihani yako bure bure kwa mambo ambayo yanawezekana kuepukika. Ndio maana Allah kamalizia kusema huyu ambaye tukimtahini kwa upande huu anachukia, anatukimbia, anakuwa kakosa yote mawili, dunia yake hainyoki na akhera yake hainyoki. Khasira dunia wal akhira.
Dhalika huwa alkhusranu almubin, na hiyo ndiyo hasara iliyo wazi kabisa. Yad'u min duni llahi, kosa lake huabudia kisichokuwa Allah, huomba kisichokuwa Allah. Ma la yadhurruhu wa ma la yanfa'uhu, anaenda kuomba kitu ambacho kwake hakina madhara akiacha kukiabudia, wala hakimpi manufaa kwa kukiabudia. Sikaenda kafanya, kamuua mnyama, kamshona akiwa hai, kamtia kwenye sanda, kamchimbia kaburi, akamzika na roho yake, kanuia mwenyewe, kasema maneno yake. Hayo maneno yake anamwambia nani? Hamuombi Mungu pale, hamuombi Mungu pale. Na huyo Mungu kama ndo kasema naenda kumuomba Mungu, Mungu haombwi hivyo, hakupenda aombwe hivyo. Umepoteza kila kitu. Mambo unayatoa kichwani mwako au unaiga wanavyofanya watu wengine kinyume na utaratibu. Dhalika huwa dhalalu lbaid, huu ni upotevu wa mbali na haki. Allah hakubaliani na wewe. Yad'u, anaomba mtu, laman darruhu akbaru min naf'ihi, aqrabu min naf'ihi, anakwenda kuomba mahala ambapo madhara yake mahala hapo yako karibu zaidi kuliko manufaa. Yeye anategemea kupata manufaa, lakini madhara yako karibu zaidi na yeye kuliko hayo manufaa anayoyatafuta. Labisa almaula wa labisa alashir. Huyu anayekwenda kumtaka msaada, anayekwenda kumuomba amsaidie kwenye mambo yake, ni walii mbaya mno wa kumtegemea kukutatulia mambo yako, na anakuwa ni jamaa mbaya mno wa kutaka ushirikiano wake akusaidie. Unakwenda kutaka msaada kwa vitu ambavyo Allah hayuko radhi ukatake msaada kwenye hivyo vitu. Na kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ni hadithi al-Qudsi ambayo ni wahai ikapewa Mtume, lakini sio Qur'ani. Inasema hiyo hadithi ya kwamba wa anna Allah idha habba qauman ibtalahum, Allah watu anaowapenda ndo huwa anawapa mitihani. Akikupenda Allah ndo huwa anakupa mitihani. Maana yake kupewa mitihani si ndo unapata, unakuwa upgraded. Allah anaku upgrade, daraja inapanda. Kama duniani tu, wewe unaweza kuwa askari umeingia kuruta, badala ya kozi yako ya awali recruitment course hupate hata lens corporal kama hujenda kozi nyingine. Uende kozi, ufaulu kozi, marks zako za kufaulu kwako unawekewa kwenye jalada lako, halafu ndo unapata cheo na maslahi yanaongezeka. Ukitakiwa upate cheo kingine unakitumikia shekhe, unaenda kozi, ufaulu kozi, kadiri ya uzuri wa ufaulu wako ndiyo maboresho katika maslahi yako yanavyofanywa, mpaka utafikia daraja za juu. Unatahiniwa kwanza. Hata kwenye ajira hivyo hivyo, takiwa upande cheo increment, lazima kuna vitu vinafanyika vya awali vinakupatisha sifa za kuwa unastahiki upande. Na Allah naye katuweka hapa kwenye uwanja mpana, ukitaka uboreshewe mambo yako, Allah anawaboresha watu, anawanyanyua watu daraja kila siku, lakini kwa kupitia mitihani yake. Inna Allah Ta'ala idha habba abdan, Allah anapompenda mtu ibtalahu, yule anayempenda sana ndo humpa mitihani ya mara kwa mara. Faman radhiya, mwenye kuridhia mitihani ya Allah. Kuridhia maana yake ni kukaa katika utaratibu, usitetereke, Usije ukakosea, usije ukakufuru, wala usije ukaona dini ni nuhusi kwangu, hapa ninaiachilia mbali nikafanya vingine. Kubaliana na alichokupangia Allah. Huwa anakupima tu, uwezo wa kukurejeshea all over the sudden anao. Faman radiya, anayeridhia mitihani ya Mola wake, falahu ridha, huyu ndiye anayepata na yeye radhi ya Allah. Allah humuia radhi, humridhia. Waman sakhita, anayechukia kwenye mitihani ya Allah akaacha utaratibu na akafanya alternative nyingine, fa alaihi sakhtu, na yeye hukasirikiwa na Allah. Sio anasema mja wangu hapa nimemuudhi, alafu yeye Allah akupembejee, basi nisamehe, yeye ndo akuombe wewe msamaha. Anakupa mtihani kupima uwezo wako. Akikuona uko vizuri, anasema anastahiki apande, unapanda daraja, hadhi yako inaongezeka, maslahi yako pia yanaboreka. Lakini ukipewa mtihani ikawa ndo sababu unamtukana, unamkufuru, unamshitaki kwa viumbe, unafanya sivyo, anakukasirikia, anakutoa. Kama ulikuwa umefikia pahala fulani, hata huko jeshini si unasikia watu wananyang'anywa vyeo kwa utovu wa nidhamu? Na Allah naye vile vile wako wanaowashusha daraja zao kwa utovu wa nidhamu. Lazima tujielewe kwamba hapa ni mahala pana majaribu mengi, na usitegemee kwamba upate mafanikio for nothing. Usifanye kitu alafu ufanikiwe tu hivi hivi, lazima ufanye kitu. Kwa hiyo aya yetu hii inasema wa idha an'amna 'ala al-insani, Allah mwenyewe anasema, na endapo tukamneemesha mwanadamu, tukamshushia neema zetu, akajisikia hasa mimi nimeneemeshwa, nina neema za Allah. Arada, wakati wa neema binadamu hutupuuza. Innal insana la yatgha arraahu staghna. Ni aya nyingi maana hizo zinasapotiana. Innal insana la yatgha, hakika ni tabia ya binadamu kuchupa mipaka, kuacha utaratibu wetu. Tumemwekea utaratibu, formula ya maisha. Itghau ni kuuacha ule utaratibu. Wa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya almawa. Wote tumewekea utaratibu, tunataka sisi nyinyi muishi hivi. Atakayetoka kwenye huo utaratibu huo, wa athara alhayata dunya, akapendezewa zaidi na dunia yake, akaacha kuitafuta akhera, fa innal jahima hiya almawa, hatimaye matokeo yake ataishi kwenye moto wa jahim, ndo makazi yake ya kudumu. Ndio ile ile kula hasara duniani na akhera. Huyo ni kutoka kwenye utaratibu wa dini. Dini inakutaka uishi hivi, lakini unakuja kwenye mazingira ukasema hapa dini haina manufaa na mimi, na achana nayo. Na Allah anakuangalia tu. Ala, umeona huko hakuna manufaa, nenda basi huko kwenye manufaa, kayatafute upande mwingine. Sasa fa innal jahima hiya almawa, anayeacha utaratibu wetu kituo chake cha mwisho cha kufikia ni kwenye moto wa jahim. Wa idha an'amna 'ala al-insan, ai maana yake wa idha an'amna 'ala al-insani, na tunaponeemesha neema ya aina yote kwa mwanadamu akajisikia kaneemeka, arada, hutupa mgongo. Ile neema inamfanya sasa yeye awe na maamuzi yake mwenyewe, hujihisi kesha kuwa huru, Hataki kuwa mtumwa wa yoyote, hata wa Mola wake hataki utumwa tena. Arada an shukri rabbihi, anayepewa si anapaswa ashukuru? Lakini binadamu tabia yake tukimpa neema, arada an shukri rabbihi, suala zima la kumshukuru yule aliyemneemesha hulipuuza. Akasema rabbi akraman, akasema mimi ndo ninastahiki. Akasema innama utituhu ala ilmin indi, mimi sio mchezo bwana, ilmu yangu na juhudi yangu ndo imenifikisha hapa. We una juhudi umeipata wapi? Wastakbara anil inqiyadi liawamirihi. Jengine, mwenye neema huwa na kibri, anakataa kutekeleza maagizo ya Allah Mola wake. Tabia ya mwenye kupata neema za dunia, iwe ana cheo, mtu mkubwa kapewa authority and power, iwe ana mali nyingi, tajiri, au ana afya tu, mzuri wa afya, lazima anakuwa na tabia ya kibri. Arada an shukri rabbihi, kwanza huwa si mwenye kumshukuru Mola wake. Anaweza kuwa jenerali wa jeshi, akamkuta askari wake wa kawaida wakati wa ibada anasali, akamwadhibu kwa sababu ya kusali. Ambaye jeshini hakuna Mungu bwana, mambo yako ya ibada utafanya kwa wakati wako, hapa tekeleza mambo kwa taratibu zetu. Yani naye keshajiwekea taratibu, kawekewa yeye utaratibu na Mola wake, hakuutaka, hakubaliani nao. Kwa nafasi alionayo anasema yeye ndo mwenye maamuzi ya mwisho pale, anapanga atakalo, hata ya Allah anayaviza, anayablock, sema haya hapa siyataki. Wastakbara anil inqiyadi liawamirihi, anakuwa na kibri cha kukataa kutekeleza maagizo ya dini, maagizo ya Mola wake. Washamakha bianfihi takabburan wa ta'arruda, anaangukia pua, yani huwa anatazama mipango iliyomo kwenye ilmu yake, kwenye kichwa chake, mazoea, bia ya mazingira anayoishi. Sisi taratibu zetu za hapa ni hizi, wala sio za Mungu na hazimridhishi Mungu, lakini yeye atasimamia kwa nguvu zote. Ukiwa hapa lazima ufate taratibu zetu. Sasa haya ya Mungu yanaenda kufanywa wapi, lini, kwa utaratibu upi? Alimradi watu wakishajisikia wana yao, wana nguvu, wana neema ya Mungu huyakataa. Wa idha massahu sharru, lakini binadamu huyu huyu akaja akapatwa na shari, atamtafuta shehe. Shehe, mke wangu wiki ya pili sasa na shetani hatoki, kanisomee. Mpeleke tu kambini kule, wakampigia risasi za juu, atatoka huyo pepo. Kapigwa mtihani wa maradhi, basi atatafuta tu utaratibu, anakuwa maridhia kabisa. Wa idha massahu sharru, kwenye neema huwa na kibri na dharau, lakini akipigwa mtihani wa shari, fadhu duain aridin, anakuwa na dua ndefu ndefu. Ndio wale unasikia swali, soma swala za Mtume mara 6666. Sema lo, hiyo ngumu. Na kweli kama hujawahi kufanya hivyo ngumu, na unapewa sharti isiingiliwe dhikri hiyo na kitu chochote. Fanya wakati ambapo hutoitwa, hutotumwa, yuko tayari. Shida alionayo ni kubwa kuliko kutumia wakati akafanya hivyo. Ana dua ndefu ndefu, humjua Mungu wakati wa shida. Wa idha asabahu almakruh, likimfika jambo lisilopendeza linalochukiza, fahuwa dhu duain kathirin, anakuwa ni mnyenyekevu na ana dua ndefu ndefu anaomba. Yudimu tadarrua, anakuwa ni mnyenyekevu wa kudumu. Wa yukthiru min alibtihali, Anakithirisha vikao vya kumkabili Mola wake, kumbembeleza kwa unyenyekevu, amuondoshee dhara aliyonayo. Na hii ni baada ya zile njia zake za kawaida kushindwa. Shakwenda kwa waganga, imeshindikana, imedunda. Mwenyewe uzoefu alionao umemwacha mkono. Sasa hapa hurudi kwa Mungu, na anarudi jumla jumla, anamuomba kwa unyenyekevu Mola wake. Wa hakadha tabi'atul insani aljahudi an-nukran. Hii ndo inakuwa tabia ya binadamu kafiri, ni ukanushaji tu. Kila kitu yeye hukiweka ndivyo sivyo, ana misplace vitu. Yaarifu rabbahu fil balai, huwa anamjua Mola wake wakati wa shida tu, na shida ambazo zinapomshinda kuzitatua. Hapa husema hili hakuna anayeliweza ila Mungu. Yaarifu rabbahu fil balai, huyu ni mtu sugu, hamjui Mola wake ila humjua kwenye shida zilizoshindikana. Wayansahu firrakhai, lakini humsahau Mola wake anapokuwa na wasaa. Kwenye neema hana habari ya Mungu. Shida iliyomzidi kimo ikimshinda kutatua kwa njia zote alizozizoea, ndo hurudi kwa Mola wake. Qala Razi, amesema Imam Fakhru Razi, istuira al-aradu likathrati duai. Allah amesema fadhu duain aridin. Hiyo arid maana yake huwa anaomba sana, anatumia muda mwingi kuomba, kashindwa kona zote zilizopo, anajua sasa nielekee huu mlango mkubwa peke yake. Anaomba kweli kweli. Hapa mara kama pesa anazo, anaenda umra haraka haraka, akamuombe Mungu nyumbani kwake kwenye Alkaaba, au aende zake Madina kwenye Raudha, au yani atahangaika sana amuombe Mungu. Lakini tatizo akiondolewa, kama aya tulizosoma huko nyuma, akipewa neema anaweka mgongo, akipigwa mtihani ananyooka. Kama stuira alghilzu lishiddati aladhabi, kama ilivyoazimwa neno ghalidh, maanake adhabin ghalidh, adhabu yenyewe itakuwa ni kubwa nzito sana na yeye. Kwa hiyo arid maana yake ni continuity, anadumu sana kwenye kuomba kwa Mungu. Nafahamu eh? Kwa hiyo tumesema leo tutasoma aya moja tu, na ndio hiyo nairudia tena mara moja. Aya ifuatayo tutakuja kusoma kesho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa idha an'amna 'ala al-insani, na tunapomtahini mwanadamu kwa kumneemesha. Tunapomneemesha binadamu akajiona ana neema yoyote katika neema zetu, arada, sisi tulioneemesha hutupuuza, hana habari na sisi. Mafanikio husema kayapata kwa juhudi zake, hana habari ya Mungu. Wanaa bijanibihi, akayafanya mambo yake kwa method zilizopo katika mazingira yake. Hili linafanywa hivi, hili hivi, hili hivi, si kwa taratibu za dini. Dini inakataliwa moja kwa moja hapo. Kuna watu huwa wana neema ya madaraka, Ukamsikia mtu ana majumba 8 kajenga, mengine yako nje ya mji, hakodishi wala hayakai yote, haweki familia zake. Hayo mwenyewe anatufu na starehe zake, tukachukua watoto wari wa shule, anaenda kustarehe nao huku huku huku. Muislamu, na pengine utaambiwa alhaji kahiji, lakini sasa hivi ana neema, anasema Rabbi akramani, Mungu kajua pa kuweka hivi vitu, hapa ndo penyewe. Anatumia neema zake. Nifahamiana binadamu. Wa idha an'amna 'ala al-insani, na tunapomneemesha mwanadamu akajisikia ana neema, a'rada, sisi hutupuuza, huachana na dini, hana unyenyekevu wala taa kwa Mola wake. Wanaa bijanibihi, akaelekea kufanya mambo yake kwa taratibu alizonazo mwenyewe, sio za dini, anaendana na bia. Wa idha massahu sharru, lakini akipatwa na shari, fadhu du'ain aridin, anakuwa mpole mnyenyekevu, ana dua ndefu ndefu anaomba. Sasa Allah huwa hapendi hivyo, anachopenda kwa mja wake akimneemesha ashukuru, na kushukuru ni kubaki kwenye taa, ukafanya mambo ambayo anaridhika nayo. Na hupenda Allah kwa Mola wake anapompa mtihani wa jambo asilolipenda baya, awe na subira, abaki kwenye taa na asije akakata utaratibu. Ndo Allah anavyotaka. Lakini mtu aliyekuwa sie kwenye mitihani hii ndo anamofeli. Idha utiya lam yashkur, akipewa hashukuru. Wa idha munia lam yasbir, akizuiliwa akinyimwa huwa hana uvumilivu, hana subira, hutoka akatafuta kujikomboa mwenyewe na matatizo alionayo. Kama Mungu ndo kanifanyia hivi, ngoja basi na mimi nitafute nijipapatue mwenyewe. We una uwezo wa kupapatua? Baki kwenye utaratibu mpaka mauti ya kukute. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Waumini, mcheni Allah haki ya kumcha, na jitahidini kuishi hivyo, msije mkafikwa na mauti ila ya kufikeni mkiwa mko kwenye huo Uislamu na ucha Mungu. Lakini hawa wanao sifa hizi, Uislamu huupa likizo, wakaachana nao kwanza, wakaenda na mambo yao, na wakati mwingine mauti yanakukuta huko huko kwenye mambo yako. Uislamu hunao, umeuacha. Zanzibar kule kuna mtu alikuwa ni mtu wa starehe, katoka na wenzake kama saba hivi, wameenda kwenye viwanja vya starehe kustarehe, wamechukua hela za kutosha nje ya mji, wakenda wakanywa vya moto na vya baridi. Hela waliochukua ilikuwa ndogo, imeisha. Akawaambia wenzake, nipeni dakika 5 naenda kuchukua hela, sio mbali, ni kama kilomita 3 tu, naenda kuchukua hela nakuja, agizieni mnavyoagizia, nakuja na hela. Kachukua pikipiki la Kijapani lile baja jipya linakubali barabara, katoka nalo kaja mpaka Kinazini pale panapo benki kuu sasa hivi aloijenga Mkapa, kaanguka nayo vile vile, ikamkataa. Palikuwa na mchanga mchanga pale barabarani, imeserereka, kaenda kupiga mti na roho imetoka hapo hapo. Ashawaambia watu tumieni na kuja na hela, hela hakwenda nazo. Sasa mauti yamemkuta yeye ana pombe hapo chordo, na sijui kama mambo mengine ya starehe za kijinsia hakufanya. Atakufa na janaba la zinaa, pombe kichwani imejaa, anaenda na ushahidi kamili kwa Allah. Huyu haambiwi kafa Muislamu. Uislamu pale aliupa likizo, alafu mauti yakamkuta katika hali ngumu kama hiyo. Na Mtume katoa angalizo, anasema innama yuhsharu nasu ala ma matu alaihi, Siku ya Kiyama watu watakwenda kufufuliwa vile walivyokufia. Muda wako ulivyoumalizia ndivyo unavyohukumiwa, huyu ni mtu wa aina gani. Mamata sakaranun, mtu yoyote anayekufa na ulevi, yani vile anakufa ana pombe mwilini, dakhala fi qabrihi sakaranun, akizikwa anaingia kaburini mwake akiwa mlevi, maana ile pombe ndo anayo mwilini, anazikwa nayo. Wa yakhruju yauma alqiyamati min qabrihi sakaranun, siku ya Kiyama akifufuliwa atatoka kaburini kwake mlevi. Maana kufufuliwa ni kufufuliwa, sio kuumbwa mwili mpya. Vile vile Allah anavirestore na roho ile ile inarejeshwa kwenye mwili wake ule ule, unakuwa ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaamka pale chordo, ambaye bwana usimfanyie maskhara, maana mtu akishapiga pombe anabadilisha mfumo mzima, maneno hayapati sawa sawa, mwendo haupati sawa sawa, viungo, macho yanakuwa yako tofauti kwa pombe, anaenda na ushahidi wake hivyo hivyo. Wayalqa rabbahu sakaranun, atakutana na Mola wake mlevi, anachomoka huyu. Haya, na upande wa pili wa kheri, Mtume akapiga mfano kusema wa mamata muhriman mata muhriman, anayekufa kahirimia hija, kaacha mji wake, familia yake, kafika miqat, kaleta ihram, kahirimia, mauti yakamkuta huyu. Yakhruju yawma alqiyamati min qabrihi mulabbia, au yakhruju min qabrihi yawma alqiyamati mulabbia, atatoka kwenye kaburi lake siku ya Kiyama analeta talbia. Ile anatoka kaburini anasema labbaik allahumma labbaik, maana ndo kumbukumbu zake za mwisho zinakuja zile. Ni uthibitisho wa huyu ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo aya inatufunza vyovyote tutakavyojisikia tuko mazingira yoyote na changamoto tunazokumbana nazo, kwetu sisi ni mtihani mgumu. Chunga usije ukafeli, iwe ni waheri au washari, iwe ni kwenye mambo unayoyatamani au usiyoyapenda. Jua kwako wewe ni mtihani na unaangaliwa. Kwa hiyo unatakiwa utengeneze mazingira ya kupata good performance. Allah aridhike na wewe. Mitihani kwenye Qur'ani imo mingi, na watahiniwa tumepigiwa mifano ya watahiniwa wengi, tukajulishwa waliofeli na waliofaulu. Kwa hiyo huu ni mwezi wa Qur'ani, tusome sana na tufanye mazingatio kwenye hizo qasas, halafu tujitahidi nasi kunufaika na mafunzo yanayopatikana. Aya yetu ya leo inasema wa idha an'amna 'ala al-insani, Allah anasema endapo tunapomneemesha mwanadamu yoyote yule, aradha, matokeo inakuwa ni kutupuuza. Wanaa bijanibihi, mambo huyafanya kwa utaratibu wake mwenyewe. Wa idha masahu sharru, lakini akimpata matatizo, fadhu duain aridhin, hurudi kwa Mola wake akawa na dua ndefu. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, hii aya kwa kweli tumeisoma moja leo, lakini ni nzito katika maisha yetu kweli kweli, kwa sababu ya maisha ambayo yanayotuzungukia sisi. Na wallahi tumuombe sana Allah tupe mwisho uliokuwa mwema kabisa kabisa.
Amin.
Ni hatari, na hii mifano iko mingi, yani mingi. Yani wako ndugu zetu wangapi Waislamu wenzetu, marafiki zetu tuko nao, tunawajua. Unasikia amefariki, lakini maeneo yanatisha. Wako wangapi? Cha msingi kumwomba sana Allah tupe mwisho uliokuwa mwema.
Amin.
Kama kuna maswali, naam.
Allah ameleta katika hadithi nyingi na aya nyingi kwamba yeye ni mwenye kusamehe, mtu akifanya makosa anasamehe, lakini imekuja kwamba kuna recorded ambazo tunachukuliwa sisi ya matendo yetu. Katika kusamehe, zile rekodi zinabaki vile vile au zinaondolewa? Hiyo moja. Cha pili, Allah anamsamehe anayemtaka na anamwadhibu anayemtaka, imekaaje?
Hiyo imenyoka hiyo. Yaani mbona inaeleweka tu. Swali lako la kwanza, Allah anasamehe, na kuna aya inasema atakufutieni makosa yenu, zimo na ni sahihi, lakini kufutwa makosa hafuti kwa raba au ireza, kwamba palipoandikwa anafuta kabisa, au ananyofoa kurasa anachoma moto. Kumbukumbu zinabaki kama zilivyo, na lazima ukaonyeshwe siku hiyo. Kufuta makosa ni kama wewe ushawahi kwenda mahakamani japo kusikiliza kesi ya jamaa yako, ukaambia mheshimiwa mshtakiwa, tumekufutia shtaka. Hawana kazi wale ya kuchukua raba wakafuta yale majalada, yani hawaendelei tu na lile shauri, lakini kwenye kumbukumbu zao yale mafaili yote yanatunzwa, hata miaka 10, 20 yanakuwepo. Inaweza ikatokezea ukayakanyaga tena kosa lile lile, wakarecall huyu ni mzoefu kosa kwenye makosa kama haya. Mnifahamu? Kwa hiyo kusamehe kwa Allah au kufuta makosa hafuti kumbukumbu zilizoandikwa. Kumbukumbu zinabaki kama zilivyo, na muhusika utaenda kuonyeshwa moja baada ya nyingine, alafu uambiwe tu kwa fadhila ya toba yako hii, istighfari ulizofanya, Mola wako kakukubalia, kakusamehe. Utathibitishiwa huko huko mbele ya safari. Na kuhusu lugha inayotumika, Allah humsamehe anayemtaka na humwadhibu anayemtaka. Anayemtaka Allah ni yule anayetaka mwenyewe, yani ana vigezo vyake. Huyu anastahiki kusamehewa, anamsamehe kwa sababu anastahiki. Huyu anastahiki kuadhibiwa, anamwadhibu kwa sababu anastahiki. Kwa hiyo yeye huwa anataka kumsamehe yule anayestahiki kusamehewa. Haamki tu akasema basi waja wangu kuanzia leo wote nimewasamehe, waanze upya. Haiko hivyo. Mtume alikuwa anapenda sana watu wake waongoke, walimpambania sana japokuwa hawakutaka kuungana na imani yake. Mmojawapo ni ami yake Abu Talib. Mpaka kwenye sakaratul mauti kaenda Mtume kamwambia, ami, tamka hili neno moja tu, la ilaha illallah, nipate angalau sababu ya kwenda kupambanua, kupapatua, nikuombee. Lakini kuna mahasimu zake pale wanaambia tamka uone, kina Abu Jahali. Akasema basi nitabaki kwenye mila ya Abu Abdul Muttalib. Kwa hiyo kafa hakuitamka la ilaha illallah. Kajitahidi sana Mtume mpaka Allah anamwambia la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. Huna uwezo wa kumuongoa kila unayempenda. Allah ndo humuongoa anayemtaka yeye, na anayemtaka yeye ni kwa sababu anamjua huyu anastahiki hidaya. Kuna watu wanazaliwa kwenye ukafiri, wazazi wake kindakindaki makafiri, mji anaoishi ni wa kikafiri, lakini ana moyo ulio salama, anajua kuzingatia hoja. Allah humuonesha nuru ya haki hata kama hajaenda kulinganiwa, mwenyewe tu mambo akayaona hayako sawa huku, akampeleka kwenye hidaya. Huyu ndo Allah anayemtaka, kama alivyokuwa sahaba yule Salmanul Farsi, mtu wa Fursi. Lakini historia yake jinsi alivyoitafuta haki inatisha. Kama muda nitaupata nitakuja kukusomeni japo kwa ufupi kisa chake Salmanul Farsi. Hajenda kulinganiwa huko kwao, na wakati huo mtume hajazaliwa. Mwenyewe tukaona hii dini ya wazee wangu ya kuabudia moto sio dini ya sawa.
Akatoroka kwa wazazi wake, na yeye ndio mtoto pekee kwa baba yake. Alitegemewa baba yake akifa yeye ndo ashike madaraka ya kuendesha ibada. Kakimbia, yakamfika yaliyomfika. Yule ndo aliyemtaka Allah kumuongoa, lakini juhudi yake imeonekana kivitendo, huyu ndo anastahiki kuongozwa. Mwingine anazaliwa kwenye nyumba ya mtume, lakini anakataa kata kata kumfuata huyo mtume. Sasa huyu ndo Allah kataka apotee. Man yahdillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Aliyepewa wasaa wa kukubali kufuata kuelewa hidaya ya Allah, huyu hapotosheki, atakuwa ni wa hidaya tu. Na aliyeachwa na Allah apotee, juhudi zote zitaisha, yeye mwenyewe atakataa hiyo hidaya. Kwa hiyo kutaka kwa Allah kunaendana na uhalisia wa huyu mtu mwenyewe ambaye Allah anataka amuongoe. Ukitaka kusamehe atakusamehe, hukutaka hakusamehe. Kwa hiyo mwenye kutaka kusamehewa huonyesha juhudi yake. Fursa zipo, tubia anatubu, omba msamaha anaomba. Ni kama kisa cha baba yetu Adam na hasimu wake Ibilisi. Adam, si tumeambiwa waasa Adamu rabbahu faghawa, Adamu kamuasi Mola wake, kakosea. Sasa naye asi na kukosea inakuwaje? Lakini Adam pamoja na kwamba kaasi na kakosea, kapewa maneno ya kuomba msamaha, kayatumia, kaomba msamaha, kanyenyekea, akasamehewa. Je, Ibilisi yeye kakubali kuomba msamaha? Kang'ang'ania msimamo wake mpaka leo, mpaka kiama kitafika. Wanawachuoni wanatuambia wakoseaji wako wa namna mbili. Neno kosa ni lile lile moja, khataun, kosa. Lakini mtenda kosa kuna khatiun na mukhtiun. Khatiun ni mkosaji, mukhtiun ni mkosaji. Lakini wakosaji hawa kwa maneno haya wako tofauti. Khatiun ni kama vile Ibilisi, anafanya kosa analolielewa kwa makusudi na ana msimamo, piga ua, sibadilishi msimamo wangu, ndo hivi. Mukhtiun hutengenezeka au hutengenezewa mazingira akaingizwa kwenye kosa, lakini halafu hujuta, kwa nini nimekosea? Khatiun hajuti wala habadilishi msimamo. Mukhtiun hujuta na akabadilisha msimamo, ukamwona anahangaika kuomba radhi, kutaka toba, kujirekebisha. Kwa hiyo hii ndo maana ya tafsiri inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Sio kwamba Allah ana tabia ya kuchagua msele mnataka asiongoke, hataki jitahidi, huyu simtaki, hafanyi hivyo. Wala hamchunuki mtu asema yule kafiri yule nataka aongoke, hata wakimdhibiti kule watu wake kanisani, mimi nitamuongoa. Hafanyi hivyo. Sababu huanza nayo mwenyewe. Yule mwenye sababu ndo Allah musabbib, anayekubali sababu yake na akamwezesha. Ukitaka anataka, ukikataa hakulazimishi. Sijui umenielewa? Imekaa sawa hiyo? Haya, inshallah.
Yani mwanadamu amepewa matashi. Matashi maana nafasi, choice ya kuchagua yeye mwenyewe, imma shakira.
Wa imma kafura.
Na kuna kitu kimoja ambacho yani tumekirakizi sana toka mwanzo wa darasa zetu hizi. Kuna mambo muhimu sana ambayo sisi tukiwa watu, jamani, baada ya Ramadhani tutakuwa tuna darasa. Niwaombe sana, yani tuhudhurieni kwenye darasa zetu magharibi mpaka Isha. Lakini kuna vitu ambavyo vina masala muhimu sana katika maisha yetu. Na na shukuru inshallah.
Shehe, inatokea una changamoto ya kiuchumi, alafu kuna ndugu ama jamaa ambaye ana nafasi ya kulitatua hilo jambo lako, lakini bahati mbaya anakuwa jiko lake la kiuchumi anapata kwa njia ya shari.
Na atatue jambo lako, ni sahihi? Ukiwa na wewe pia labda unatatua majambo yake na wakati mwingine kama hivyo, sasa umepata changamoto, hivi ni sahihi kutegemea atatue jambo lako na ana nafasi hiyo?
Yaani swali lako unatakiwa ujenge hivi, limeeleweka kwa faida ya wengine, kwamba je, kusaidiwa na mtu ambaye pato lake sio la halali, si ndio hivyo? Je, inafaa akusaidie?
Ndio hivyo. Haya, kimsingi Allah anatuandikia yale tunayoyafanya, na tunayoyafanya huwa yanatambuliwa kwa nia ya mfanyaji pale alipofanya. Ni kama ile hadithi maarufu ya Umar ibn al-Khattab, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, matendo yote wanayoyafanya wanadamu huko mbele ya safari yatakwenda kuzingatiwa kwa mujibu wa nia zao pale walipoyatenda. Na kila anayetenda jambo nia huwa anayo, nafanya hivi nakusudia kitu fulani. Na tumeambiwa ma ja'ala Allahu fi dini min harajin, kwenye mfumo na mwenendo mzima wa maisha Allah hajakuwekeeni uzito ukawa tena unadadisi kila kitu upate kiwe neat, haiwezekani. Kwa mfano useme hivi vitu, kwa mfano kule kwetu biashara kubwa, kuna kipindi fulani zilikuwa zinamilikiwa na serikali, chakula, nguo. Sasa wewe uwe na imani yako ya dini useme mimi vitu vya serikali sivitaki, kwa sababu kwanza wanafanya miamala ya riba, pesa za riba zinaingia humo kwenye hazina yao, wanatoza kodi kwenye vikundi hivi jumuishi. Yani hata wale Malawi wanaojiuza wanaambiwa watengeneze tu ka umoja kao, alafu wasajiliwe, wanalipa ada fulani. Wanahangaika na mfumo wao wa kupatia hela unaujua, lakini wanalipa kodi, inakusanywa. Sasa wewe ukadadisi vitu kama hivyo, huwezi kuishi kwenye dunia hii, labda uende ulimwengu wa mbinguni ukaishi na malaika. Umenifahamu eh? Currency haina uharamu, hela ile hela. Ukinipa hapa Msimbazi, mimi wala sikuulize, bwana ulichumaje? Ah, si kazi yangu. Mimi umenipa Msimbazi mwenye ndovu yule, mimi nachukua tu natia mfukoni mwanangu naenda kutumia. Lakini wewe ndo Allah anakujua na mwenyewe unajua uliipata vipi ile. Kuna watu wengine wako ofisini wanatia zero tu, wanaiba mali ya umma. Lakini Ramadhani kama hii wanafuturisha futari za gharama, watu wanashukuru, alhamdulillah, Mungu amuweke mheshimiwa, katupa vyakula hatujapata kula miaka mingapi. Aliyekula hana tatizo, yule mwenyewe aliyeandaa hiyo kitu ndo ataulizwa. Ushanifahamu? Kwa hiyo sasa kusema nimesaidiwa na mtu biashara zake hazielekei, hana nyingine zinazoelekea, kwa nini umhukumu kwa upande mmoja? Usijipe shughuli ya kudadisi hivyo vitu visivyokuhusu. Kakusaidia ni ndugu yako wako mtu, chukua msaada, fanyia kazi zako. Kosa lako ni kumsaidia yeye kwenye maasi yake, na unajua man aana ala maasiyatin kana lahu fiha sharik, mwenye kumsaidia mtu kufanya maasi yake ya kumwasi Mungu, huyu msaidizi na wakati anajua na yeye anahisa kwenye shari itakayozaliwa. Kaja kukupa msaada, chukua. Pesa kakupa, chukua, fanyia kazi zako, wewe huna kosa. Maswala hayo ataulizwa yeye. Na nimekupa mfano, wengine wanafanya wizi au wana biashara za ajabu ajabu, halafu ni wakarimu sana, wanajenga misikiti, wanafuturisha watu mwezi wa Ramadhani, wanasaidia mayatima. Unaona bwana, hayo yanakuwa kwetu sisi hayatuhusu. Kinachotuhusu ni kumpa nasaha. Generally, biashara fulani haifai kwa sababu ina maharibiko, unawadhuru watu, inaleta hichi, inaleta hichi.
Kama muungwana na anaogopa, yeye asikie nasaha, ajirekebishe mwenyewe kwenye mifumo yake. Lakini tusifuatiliane fuatiliane, wala tajassasu. Wewe jalia hizi kazipata kwa biashara yake halali, ana shamba huko Kisarawe, mazao kalima, ndo hii anatoa sadaka katika alipouza mazao yake. Jalia hivyo.
Inshallah.
Inshallah.
Yani ili swali ndio ni muhimu sana, ni wallahi Sheikh, Allah kulipe kila la kheri. Unajua huwa tunasumbuka sana yani maswali ya hivi, na alhamdulillah, yani na nashukuru inshallah, tunazo hizi zisije zikatwe zisambazwe vitu kama hivi, maana watu wengi wakati mwingine mtu anakwambia shekhe, mi bana sijui Coca-Cola kwa nini ya Myahudi. Umeona? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analetewa chakula wakati mwingine na Mayahudi na anakula, na Mayahudi Madina walikuwa mashuhuri kwa mambo ya riba, mambo kadha, alikuwa angalie pato lao, alikuwa anaangalia kinacholetwa ni halali. Nimeambiwa bana, wewe swali kwa upande huu unaelekea huku, lakini huku nimeacha. Naam, Sheikh Yusuf. Na swala baada ya asr, tahiyatul masjid. Aha, nijenge swali. Nasema baada ya swala la asr kuna swala, nataka kujenga swali sasa. Je, baada ya swala la asr, kisha swali mtu la asr hapa, anaweza akaswali sunna nyingine mfano, au akatoka kaenda msikiti mwingine, lakini kisha swala la asr, akiingia na yule msikiti anaweza kuswali swala mfano tahiyatul masjid, ndio hivyo, au swala ya jeneza.
Kwa mujibu wa tulivyosoma sisi, tumeambiwa kuna nyakati tatu na wengine husema ni tano, kwa sababu wamezigawagawa zile mbili. Ni haramu mtu kuswali. Moja ni baada ya swala ya subhi au salatul fajri. Haparuhusiwi kuswali swala nyingine isiyo na sababu iliyotangulia. Swala isiyo na sababu iliyotangulia mpaka jua lipande, na wakati jua linapokuwa sawa sawa, overhead sun, limetoka mashariki mpaka limefika kwenye pointi ambayo kivuli chako hakijajigawa, kiko mashariki au magharibi. Wakati huu pia ni haramu kuswali swala yoyote isiyo na sababu iliyotangulia. Na wakati wa tatu ni wakati wa swala ya alasiri, baada ya swala ya alasiri mpaka jua lizame. Sasa hapa panapo isiyo na sababu iliyotangulia ndo zinaingia hizo swala nyingine ambazo zina sababu. Tumepata msiba, tushaswali alasiri, tumepanga maiti yazikwe sasa hivi, kuja kuswalia janaza itafaa, alafu tunaenda kumzika. Wengine husema maiti hawekeki, kapata ajali vibaya, kavurugika, hawekeki, tunaenda kuzika. Au mtu alipitiwa na usingizi kalala. Mimi na rafiki yangu mmoja wakati wa utoto wetu, hatujaoa sote, kaenda kwenye asbabu shughuli zake za kazi, karudi mchana, kaswali ya dhuhuri, akasema ajitupe kidogo. Hajaoa, yuko peke yake bandani kwake. Kalala usingizi mrefu, laasiri imepita kalala, magharibi imepita kalala, isha imepita kalala. Kaja kuamka saa 6:30 usiku.
Kalala mchana kaja kuamka usiku. Sasa wewe tuseme umepitiwa na usingizi, ushaswali ya dhuhuri, umepiga kailula, lakini watu wameswali la asiri, huna habari. Umekuja kuamka watu weshatoka msikitini. Wewe kwa wakati ule kuja kuiswali swala yako hiyo hujafanya kosa, umeitekeleza ndani ya wakati wake. Maana cha msingi jitaharishe, ingia kutekeleza wajibu wako. Kwa hiyo swala ambayo ina sababu inaruhusiwa, ile ambayo haina sababu hiyo ndo hairuhusiwi. Wallahu aalam.
Naam.
Sikusikii vizuri lakini.
Yaani Sheikh Yusuf, ngoja niweke kwa ruhusa ya Sheikh niweke
Okay, sawa.
ni hivi. Kuna Sheikh amezungumza kwamba hizi nyakati tatu ambazo sheria ya dini imekataza ni kulingana na hadithi ya Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, thalatha saati, nyakati tatu ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali katika nyakati hizo na vile kuzika maiti zetu ambazo kazitaja Shekhe. Sasa mtu akileta jeneza akasema bwana, na huu ni mgogoro, nimeshazungumza mara nyingi, yani mtu ameleta maiti msikitini, akifikisha msikitini mamlaka yote huwa yanarejea kwa imamu wa msikiti ule. Nyinyi wafiwa msije na ya kwenu bwana, sisi tunataka tuswalie kabla. Ndio migogoro tuliokuwa nayo mwanzo. Maana mwenye amri ndani ya kuta za msikiti ni imamu wa msikiti ule. Sasa yeye imamu ataangalia maslaha tu, tuswali wakati gani wa kuswalia maiti, kabla au baada, kwa sababu hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti hadithi ya Ummu Salama, aliswali swala ya kablia ya adhuhuri baada ya swala la asr. Sababu aliyotaja Sheikh, yani ukiwa una sababu unaweza ukaswali katika zile nyakati, na zile nyakati zimekuja kutafsiriwa na wanazuoni alikuwa ametaja Sheikh, zingine nafikia mahali robo saa tu, yani sio baada ya asr moja kwa moja mpaka magharibi, kataja Sheikh. Kwa hiyo masala ya jeneza likifika msikitini, unaweza imamu ataangalia, na haya masala ni ikhtilafu za wanazuoni kulingana na mazingira jinsi yalivyo. Nadhani niingie kwenye maswali ya online, tuna dakika tumeshapitiliza. Na kuna watu wanajinyima fadhila Sheikh, yani kuswalia maiti. Mfano umeingia kwenye msikiti sehemu, alafu mmeenda kuzika pembeni ya mji au mjini hapa, wao wenyewe kwenye msikiti ule wanasema sisi tunaswalia baada ya asr, sisi baada ya asr. Eti Muislamu anaondoka msikitini atakuswalia nini?
Right.
Unajikosesha qiratun. Waswalia pale inajuzu. Na kuna swali hapa, anasema hizi perfume Sheikh, no, asa zina alcohol. Je, vipi kuhusu swala zetu zina hukumu gani? Zina hukumu gani kwa yule ambaye anayepulizia perfume?
Ili wanawachuoni wanasema ile alkoholi inayotiwa kwenye perfume sio najisi, ile inakuwa ni kama preservative, ni vitu vya kufanya ile bidhaa idumu kwa muda fulani, sio najisi kama ile tunaona gongo labda pombe. Naona sasa haina ubaya. Au spirit ile ni alcohol pia tunaotiwa kwenye vidonda, kwa matumizi yake tu ya kuoshea kidonda haina ubaya. Umenyolewa ukakatika kichwani ngozi wakakupaka ile, hujaambiwa mpaka ukaisugue kwa mchanga itoke, haina ubaya. Kwa hiyo wanawachuoni wengine wanasema haina tatizo lolote, si katika najisi ambazo zitakuharibia swala yako. Wallahu aalam.
Na hiyo ndio kauli iliyokuwa sahihi. Ngoja kidogo. Hiyo kauli ndio iliyokuwa sahihi kwamba perfume ya aina yoyote mtu akipulizia akaingia msikitini akaswali, swala nini sahihi. Kwa nini? Pombe hii tuliokuwa nayo ni najis, lakini unajisi wake
Kunywa kunywa
najisi yake, najisi iko aina mbili, kuna najisi hisi na najisi maana.
Maanawi.
Maana najisi hisi ni ile ambayo unaishika mkojo, haja kubwa, tumeelewana?
Na kwenye Qur'ani kuna aya inasema innamal mushrikuna najasun, lakini unajisi wao sio kwamba ukigusana
Maana kwa mfano leo pombe wakati imeharamishwa kwa marhala tatu. Wakati wa maswahaba walikuwa wanapiga mtungi mwanzo, afu wanaingia wanaswali msikitini. Ikaja sheria kwamba haramu, wakaacha. Lakini ilikuwa watu wanaingia msikitini walikuwa wanapiga lakini ikaja ikaharamishwa. Sasa hii pombe ni najisi, lakini ni maana wanasema wanazuoni, sio hisi. Ndio maana Sheikh ametupa mfano hapa wa kusapoti hayo. Allah aliposema innamal mushrikuna washirikina najis.
najasun,
Wewe ukiwa na udhu wako afu ukamshika John, udhu umebatilika? Mimi nadhani swali linatosha kwa leo jamani, au unasemaje? Watu wengine wako pembeni ya mji, eh?
Leo ni reasonable time, tumemaliza darasa mapema, masuala ya kutosha, kwa hiyo tuweke kesho inshallah.